Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa kutoka Global TV tukiwa na Jimmy Kindoki. Muda mrefu sana Jimmy hatukumsikia akiongea neno lolote. Leo kupitia Global TV Online tunakuletea exclusive hii hapa. Jimmy, mambo za ukimya.
Poa. Esther, tupo mambo mengi.
Ukimya wako unaashiria nini hasa?
Unajua unapotaka kufanya jambo lenye umakini zaidi unahitaji muda wa kutafakari. Mimi nimefundishwa katika kile unachokifanya lazima utumie nguzo tatu. Kwa maana kwanza, shirikisha milango yako ya fahamu yote. Aidha kuona, kusikia, kuonja au kunusa, umenielewa? Baada ya kufanya hivyo, alafu tafakari. Ukisha tafakari ndio utende. Kwa hivyo vitu vyote vinahitaji muda, utulie, ufanye mambo yako vizuri. Tuliacha muda kidogo hawa watu watambe. Sasa tumekuja mjini, wenye mji tumerudi. Ndio maana unaona nimekuja ili Esther tuzungumze sasa.
Tukianzia kwanza kwenye tetesi za usajili na usajili ambao umeufanya sasa hivi kupitia klabu ya soka ya Yanga. Mmesajili wachezaji wengi, lakini wachezaji wengi hasa wameondoka katika kikosi chenu. Kwanza hilo unatazamaje kuelekea msimu ujao wa mwaka 2020 2021?
Ya, hayo sasa ndio mabadiliko ambayo sisi tulikuwa tunayataka. Unajua kama Yanga nataka twende mbele, lazima vile vipenzi vyetu ambavyo tulikuwa tuna wachezaji ambao tunawapenda, lakini kwa namna ambavyo sisi tunataka tufike, tulikuwa tunaona kabisa kuna baadhi ya watu hatuwezi kwenda nao kutokana na ile spidi na standard ya Yanga ambayo tunaitaka. Kwa hiyo hawa sasa wanaokuja sasa hivi ndio wachezaji ambao sisi binafsi tulikuwa tunasema hawa ndio wachezaji. Kwa mfano tu mdogo, mtu kama TUISILA Kisinda, sawa, mtu kama MUKOKO TONOMBE, hawa wametoka AS Vita. AS Vita imecheza na Simba, amekunywa goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana sasa kama tunahamisha zile goli 5 tunazileta hapa Tanzania na tunakutana nao Oktoba. Kwa hiyo niseme tunaenda kama kupiga photocopy tu ya zile goli 5 kuzirudisha hapa. Ndio maana nasema kwa usajili huu tunaofanya sasa hivi watu wako makini sana. Hatufanyi usajili kwa tetesi. Kuna usajili wa Instagram, alafu kuna usajili wa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo usajili wa Yanga ndio huu unaoendelea, na sio hao tu. Kuna wengi wanakuja wazuri zaidi ya hao. Mimi nikwambie Esther, Yanga isajili wazee hata siku moja. Hii sio klabu ya wazee, sio klabu ya watu wafanye mambo yao huko alafu uzeeni waje wachukue mafao huko. Hii sio taasisi hiyo, umeelewa? Kama Simba wao wapo kwa ajili ya kutoa mafao, basi wachezaji wazee waambizane. Na sasa hivi wanatumia na message, una umri gani? Ah, mimi na 50 bwana, njoo huku. Kwa sababu wanajua kule ile ni klabu ya mafao. Mtu kama ONYANGO. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, mtu kama ONYANGO, mimi kwanza nikikutana naye lazima nimwamkie shikamoo ONYANGO. Umenielewa sio? Sasa hivi nitaamkia wangapi? Mwanzo nilikuwa namwamkia PASCAL WAWA. Sasa hivi nimwamkie shikamoo ONYANGO, shikamoo PASCAL WAWA, shikamoo NYONI, shikamoo John Bocco. Sasa hii ni klabu ya wazee na sasa hivi wana program. Na ndio maana mimi nimechelewa hata kufika hapa kwenye interview. Kuna zoezi la kumtoa mmoja mmoja nje kuota jua. Si unajua wazee lazima wapigwe na ile jua la asubuhi wapate nguvu. Sasa ndio hiyo zoezi wanaolifanya sasa hivi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa huko ya kutoana asubuhi kuota jua, kwa sababu ni klabu ya wazee. Sasa Yanga hatuwezi kwenda hivyo, sisi tunachukua wachezaji ambao kwanza tunavunja mikataba. Yaani tunaonyesha ile jeuri ya pesa. Tunakwenda kuvunja mikataba. Tuchukue mchezaji ambaye kashapigwa talaka tatu na timu yake, kaachika, ndio sisi tuwe tukamchukue. No, sisi tunavunja mkataba, tunaweka pesa. Mchezaji mzuri ni yule unayemvunjia mkataba. Kwa sababu kama angekuwa na umuhimu hiyo timu si wangemsajili au angeendelea kubaki naye. Wameona haana umuhimu ndio maana wamemwacha. Sio kama umeelewa? Sasa sisi tunataka wale wale wenye umuhimu wale ndio tunawaleta Yanga ili tutengeneze Yanga iliyo imara.
Usajili wenu wa kwanza anazungumzia wa mchezaji Zawadi Mauya, Bakari Mwamnyeto.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanauponda sana kwamba kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao, Ajibu akamchezesha sana mpaka akampiga mateke, lakini Bakari Mwamnyeto, Simba dhidi ya COASTAL UNION walifungwa mabao 8 na Bakari Mwamnyeto akiwa ndani.
Sikiliza, wachezaji hawa wanapokwanza lazima kwa hizi klabu zetu mbili lazima ziwe na wachezaji wazawa wengi, kwa sababu sisi tunaenda kutengeneza timu ya taifa, umeelewa? Kwa hiyo Simba na Yanga zinaongeza pale wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo lazima tuwatumie wazawa kwa maana ya kuwapa nafasi kwenye hivi vilabu vikubwa. Hilo moja, lakini la pili, mchezaji unaweza kumuona yuko kwenye timu ndogo ndogo hizo, lakini anapofika Simba na Yanga anakuwa sio yule tena, anabadilika. Alafu achana na hayo mamechi, sijui Simba anacheza na nani ambao sisi tushapigia kelele mpaka Tumechoka, wewe unajua kichokuwa kinafanyika. Wanaingia uwanjani washauri sasa hii mechi tunaenda kushinda. Sasa wataimia Zawadi Mauya atafanya nini peke yake? Sasa huku tuone huyo Ajibu. Kwanza Ajibu mwenyewe namba ana, Simba hawamtaki, uwezo umekwisha. Umeelewa? Sasa huku atacheza naye. Hajibu na Zawadi Mauya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Zawadi Mauya yuko Yanga na uwezo wa kucheza, Ajibu yuko Simba hana uwezo wa kucheza. Hivyo wanataka wamtoe kwa mkopo, yeye anang'ang'ania. Unang'ang'ania ndoa ambayo mtu hawakutaki, wewe unang'ang'ania tu. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo hawa tuliowachukua kuwaleta huku wazawa, tunaona umuhimu wao mkubwa sana katika nchi yetu na inabidi tuwape nafasi wacheze ili waje kuitumikia taifa letu. Kwa hiyo sisi hatubezi mchezaji kwa sababu tumewaona, tumewafuatilia kwa muda mrefu. Mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Simba walikuwa wanamtaka, wamemshindwa. Tumeweka tu dau mezani. Haya, nendeni mkamchukue, sisi tukanyuti. Wameshindwa kuweka mzigo mezani. Umeelewa? Wanasubiria wachezaji wa migogoro, wanasubiria mchezaji kaachika huko ndio wao wakachukua. Hawana uwezo wa kubidi ile ofa inayotangazwa mezani, hawana uwezo huo Simba. Kwa hiyo mimi nikwambia wachezaji wazawa, sisi tumewafanyia scouting nzuri na tumeona hawa wanaweza kutusaidia. Hakuna beki Tanzania hii kama Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna. Na ndio maana kaingia kwenye tuzo zile za TFF.
Mmewacha wachezaji Masini, anazungumzia Yondani, Juma Abduli na Ngasa pia walikuwa wanawasaidia, wanajitoa sana bila kujali maslahi.
Hakuna mtu yote mkubwa katika klabu ya Yanga, hakuna mchezaji mkubwa, hakuna kiongozi mkubwa, hakuna shabiki mkubwa. Umeelewa? Yanga inabaki kuwa kama taasisi. Alafu wewe sasa mchezaji lazima uangalie taratibu ambazo klabu imekuandalia. Hao wachezaji uliowataja wote, sio kwamba klabu ilikuwa iwataki, isipokuwa imewawekea utaratibu kwamba bwana, kama mnataka kuendelea na sisi tutawapa kiwango hiki, sawa. Tumewekea ofa mezani, wamesema hapana, kwa ofa hii sisi hatuwezi kwenda na nyinyi. Basi sasa utamlazimisha mtu? Huwezi ukamlazimisha. Kwa hiyo unamwacha aende. Wachezaji wapo wengi Tanzania, au wachezaji tulikuwa nao, haya tulifanya nini? Umeelewa? Tunakubali wametusaidia, lakini hapa tulipofika hata wao uwezo wao hauwezi kwenda tena juu. Pale pale ulipofika ni either ushuke au waendelee ku maintain pale pale. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, sisi tunawashukuru kwa kile ambacho wamekifanya ndani ya klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku tumeachana kwa amani, tumeshindwana kwenye makubaliano. Umenielewa? Sasa mtu kushindwana naye kwenye makubaliano maana yake mnapeana tu mkono wa heri. Kwa hiyo tofauti na hawa wachezaji wengine ambao mimi sitaki kuwazungumzia, wadangaji. Mtu kama MORRISON,
Nataka tuliongelee swala hilo hilo, kwa nini usimzungumzie Bernard MORRISON?
Mimi sitaki kuzungumzia wadangaji kwa kifupi tu. Yaani mimi na wadangaji vitu viwili tofauti. Huwezi kuwa mchezaji wa mpira alafu kaa huku nataka, huku nataka, yani una tamaa. Huku nataka, huku nataka, kule unataka. Sasa huo mpira gani? Umenielewa? Sasa kuna kitu unajua wenzetu wa Simba, ndio mimi nasema tangu waondoke Senzo pale Simba, watu wenye akili kubwa tena hakuna. Umenielewa sio? Unajua Senzo ana akili nyingi mpaka zinamwagika. Na Yanga tulikuwa tunahitaji mtu wa design hiyo, kwa sababu wewe unaona kabisa huyu mchezaji tayari ana mgogoro na klabu yake, tayari ameshaonesha nidhamu mbovu kwenye klabu yake, lakini wewe bado unamng'ang'ania. Sasa hiyo ni akili hiyo? Alafu mchezaji wenyewe mwezi mchanga. Sisi tumekaa naye tunamjua vizuri. Hapa alikuja hapa wenyewe Simba walikuwa wanatumia vipicha picha. Oh, huyo mchezaji katoka South Africa, sijui alikuwa kaiba hiki, sijui kafanya hiki. Umeelewa? Lakini yale yote sisi tukasema no. Sisi Tanzania ni nchi ya amani, ya ukarimu na tume na wakarimu na amani, lakini vile vile tumelelewa katika misingi ya ustaarabu. Tutamnyoosha, tutamrekebisha tabia zake ndogo ndogo, ataacha. Alianza kubadilika. Sasa naona tena karudi kwenye tabia. Ndio maana mimi nasema kwenye interview yangu sitaki kuzungumzia mdangaji kwa sababu ana tamaa ya huku na huku. Sasa tunamtofautisha vipi na wadangaji?
Unadhani
Alafu kitu kingine, MORRISON mwenyewe mchezaji wa kawaida sana. Mimi nikwambie Esther, katika dunia ya leo ni ngumu sana kumpata mtu kama Senzo katika dunia hii ya sasa hivi, lakini ni rahisi sana kumpata mchezaji kama MORRISON, kwa sababu wapo wachezaji wa design yake wanaoweza kupanda juu ya mipira, lakini wana nidhamu nzuri tu. Sasa yeye anapanda juu ya mpira alafu ana nidhamu, wakati mchezaji anaundwa pamoja na kipaji chake, lakini nidhamu ndio nguzo. Umeelewa? Sasa MORRISON, yani siseme Senzo mmoja ni sasa kama na MORRISON 100. Yaani sisi kwa kifupi tumenufaika. Wao wasubiri tu, ni swala la muda. MORRISON hajawahi kukaa kwenye klabu yoyote kwa misimu miwili. Hajawahi kumaliza msimu kwa amani. Watulie tu, wataanza kuona kichaa chake. Watulie kimya tu.
Mimi si nimekwambia mwezi mchanga, huu mwezi wa ngapi? Basi wewe tulia. Wewe hesabu miezi tu, kuna siku tu kitacharuka. Alafu utakuja kuniambia kitakachotokea pale. Yanga ile sio Yanga hii, hilo la kwanza. Lakini niseme msimu huu ni waombe sasa hawa wenzetu ambao wao ndio wamepewa mamlaka ya kuusimamia mpira wetu. Unajua, ili mpira uwe mzuri, ili uwe mtamu, Yanga imesajili, Simba imesajili, Azam inasajili, watu wataka waone burudani uwanjani. Kwa mimi ningeomba mtu afungwe uwanjani. Umenielewa? Haya mambo ambayo tulikuwa tukilalamikia matatizo madogo madogo, huu muda ambao tumepumzika, tunaomba ndugu zetu wawe wamejirekebisha. Alafu sisi Yanga kwa wachezaji ambao tumesajili, mtu kama TUISILA Kisinda haruhusiwi kupiga ndani ya boksi, anaweza akamvunja hata golikipa, umeelewa? Sasa hata viwanja basi wajitahidi wavirekebishe, kwa sababu tunaleta wachezaji wazuri washazoea kucheza kwa viwanja vizuri. Kuna baadhi ya viwanja vyetu miundombinu yao sio mizuri, kwa hiyo warekebishe. Si tunataka kila mechi tutoke kuanzia goli 3 kwenda juu. Sasa isije kawa kiwanja ni sehemu ya kutupunguzia idadi ya magoli yetu, lakini vile vile isije kuwa waamuzi ni sehemu ya kupunguza idadi ya magoli yetu, hatutaki. Kwa hiyo tunaomba mambo yaliyotokea msimu uliopita tuyataki msimu huu. Sisi tumesajili, tumetumia gharama ujue. Wachezaji wawili huyo TUISILA Kisinda pamoja na MUKOKO TONOMBE zaidi ya milioni 460 imetumika. Au ni wachezaji wawili ambao hao wachezaji wawili thamani yao sasa kama na kikosi kizima cha Simba. Umeelewa? Sasa haiwezekani tutumie gharama kubwa kwenye usajili alafu tuje kubabaishwa na vitu vidogo vidogo, hatutaki. Ndio maana mfadhili wetu, mdhamini wetu GSM ameshasema msimu huu tunataka kuchukua ubingwa na hakuna doubt. Ubingwa ikifika tu mwezi wa 10 kwenye ile mechi yao wanaoisubiri, tukishawapiga goli 5 pale na sisi tutatangaza hapo hapo ubingwa, kwa sababu tunataka tuone. Lakini hivi vitimu vingine vya mikoani, hivi vitimu vidogo vidogo, Esther usio unaniuliza, yani kila unapokuja jua tumeshinda. Yani kila unapokuja jua tumeshinda kuanzia 3 kwenda juu.
Soka linabeba vitu vingi sana. Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka. Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.